Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kuona anamfungua mpinzani kupitia eneo la katikati. Na hata kwenye maamuzi ambao wanafanya baadhi ya wachezaji wa Young Africans, hasa wanapofika kwenye eneo la mwisho, unaona kabisa wana struggle kweli kweli kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Kwa hiyo mimi naona kocha nadhani ahamishie akili zaidi pembeni ya uwanja, namna gani timu inaweza ikacheza kupitia eneo la pembeni ya uwanja. Lakini pia no doubt kwamba kukosekana kwa Khalid Aucho, timu haina balance kwenye kukaba.
Yeah.
Unajua hata mechi, hata timu ikiwa ina attack zaidi, Khalid Aucho ni mchezaji ambaye mara nyingi sana huwa anatumika kama mtu wa kwanza kukimbia timu ikiwa inakaba, hasa timu inapokuwa imepoteza mpira. So kwenye hilo eneo la ukabaji pia Khalid Aucho kukosekana kwake kuna kitu ambacho kilimiss kwenye hilo eneo la kiungo kwa Young Africans, kwa sababu hata wachezaji wawili wote ambao walianza, hamna mtu ambaye alikuwa anasema kwa moja kwa moja nitampa labda asilimia nyingi za kusema alikuwa ana protect kuilinda safu ya ulinzi. Hamna mtu ambaye alikuwa anafanya hivyo. Na leo kusema siku moja kwamba mpira wa miguu ni mchezo ambao watu wanacheza kwa kutegemeana, kwamba mkianza kufanya pressing kuanzia juu ya uwanja mkapola mipira, tayari unamrahisishia kazi kiungo mkabaji. Kiungo mkabaji akimaliza kazi yake kwa ufasaha anamrahisishia kazi zaidi beki wa kati. Beki wa kati akifanya kazi yake kwa usahihi kabisa anamrahisishia kazi golikipa. Sasa kama mbele mtashindwa kufanya kwa usahihi, rahisi sana eneo la kiungo mkabaji kuathirika. Eneo la kiungo mkabaji likiathirika, maanake pia ni rahisi sana kuona safu ya ulinzi na kwenda kuathirika. Safu ya ulinzi ikiathirika, ni rahisi sana kuona timu na concede bao. Kwa hiyo Young Africans wapo kwenye kipindi cha mpito, lakini kipindi kigumu sana ambacho ni wakati ambao watu pekee wa kulaumiwa na wa kwenda kujitathmini ni wachezaji wao wenyewe, kwa sababu wao ndo nawaona mimi wameflop kweli kweli, sio Young Africans ambayo imecheza mara kadhaa mechi za nyuma. Kwa hiyo nadhani wanatakiwa kwenda kujitathmini zaidi, wajue sehemu gani wanaanzia, kwa sababu sasa hivi hata ukimuuliza shabiki shida kubwa ni nini, yaani kuna mtu tu anataja viongozi waangalie, kiongozi afanye nini, kiongozi amwambie Dube score, hiyo ni chance ambayo ni nzuri, anatakiwa kufunga Dube. Kiongozi amwambie Aziz Ki piga kama ulivyokuwa unapiga mwanzo, sio? Yaani kuna wakati unafika, yaani wao wenyewe wachezaji wanakwenda kukaa wanajihukumu kwamba sisi tunauangusha uongozi, sisi tunamwangusha kocha na benchi zima la ufundi. Yes, watu watasema labda kwa sababu Ramovic alistruggle jana, timu mpya na nini. Of course atajaribu kuingiza baadhi ya mbinu zake, lakini ninyi wachezaji mnamuonyesha nini ndani ya uwanja? Hilo ndio kitu ambacho mimi nakizungumza kwamba wachezaji wa Young Africans wanatakiwa kwenda kujitathmini. Nafikiri kama sasa hivi wanasikiliza kipindi, kuna wachezaji wenyewe tu wakawa wajiulize, mimi nimekutwa na nini? Yaani mimi nimekumbwa na nini? Timu inanitegemea, so nafanya nini ndani ya uwanja? Mbona kama vile naiangusha timu? Kwa hiyo kuna namna ambavyo hata uongozi ukiwa na wachezaji wanatakiwa kuwaonya, kuambia kwamba nao mme drop sana. Yaani mme drop kweli kweli, mechi tatu mfululizo mnapoteza, alafu kwa level ya mchezaji mmoja mmoja unaona kabisa quality ipo. Why imekuwa hivi? Kwa nafikiri mimi nimalize tu hivyo kwamba Yanga wachezaji wao wanatakiwa kujitathmini zaidi kabla hawajaenda katika mechi nyingine inayokuja. Mauritania ndio wanacheza ligi huko Al Hilal. Kwa hiyo hata mechi yao ya nyumbani wameipeleka kule kule Mauritania.
Hii sasa hii nzuri. Maana zamani tungesikia labda sasa hivi ameomba Chamazi.
Lakini hiyo bado ni unajua, yani shida ni kwamba sasa hivi unatamani uone pengine kesho Yanga wataamkaje. Unaweza ukaanza kuzungumza katika engo nyingine ya kimpira na ya kiufundi zaidi, kwa sababu kama Yanga anacheza hivi, hata kama akienda Mauritania inaweza ikawa ngumu yeye kupata matokeo. Lakini ukichukua picha na tathmini ya Young Africans, labda ile iliyocheza na Al Ahly nyumbani, ikacheza na Belouizdad, kwamba ile possession kubwa, lakini wanacheza mpira mkubwa, wanatengeneza chance, unasema Mauritania anything can happen, kwa maana Young Africans wanaweza kufanya kitu hata kama wakiwa away, kwa sababu pale sio Sudani ambapo walienda msimu wakiwa na Nabi, waliwashiwa kweli kweli vile vitaa, wakaona kama vile uwanja umebadilika ghafla, umekuwa una moshi, sio? Pale sio Sudan, pale ni Mauritania ambapo obvious hawatajaza mashabiki wengi sana, licha ya kwamba wanacheza ligi ya pale. Kwa hiyo unasema kuna hiyo advantage ya kutokuwa na pressure kubwa sana away, lakini sasa shida Yanga hiyo unatamani uione kesho itaamka vipi, itarudi kwenye ubora wake, sio?
Kabisa. Nice.
Sababu na wewe advantage ya Young Africans kufanya vizuri away, kama Yanga hii itarudi haraka sana na kurudi kwenye ubora ambao wako nao, kwa sababu nilikwambia toka jana juzi, nafikiri wana hiyo advantage ya away. Unakutana na mechi za away ambazo zimeshuka pressure, kwa mfano MC Alger kwao hawana mashabiki, kwa unajua kabisa mechi inakuwa vichwani, kwenye vichwa vya wachezaji wenyewe, namna gani wanaendea game bila mashabiki, hamna pressure Kwa hiyo itakuwa ni namna gani wachezaji wenyewe wanaitaka mechi sasa. Tuko away, tumepoteza mechi ya nyumbani. Bila mashabiki tunaweza tukawafunga. Unaenda Kinshasa pale Kongo, si sehemu ambayo tena Yanga wanaenda kwa pressure kubwa sana. Kwa hiyo ni namna gani mentality za wachezaji na ubora wa wachezaji utarudi haraka sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaokota alama kwenye mechi ambazo zimesalia za makundi.